Anatafuta, anatafuta. Kwa lazima tuwe makini muda wote. Bwana asifiwe sana. Na watu ambao wametambua siri hawataingia kila sehemu, hawatakula kila sehemu, hawatavaa kila nguo. Wako watu mpaka leo kwenye msiba wanagombania nguo za bibi. Hii nguo nzuri mimi naondoka nayo, wanapigana kabisa. Bibi amefariki, mnagombania nguo zake. Ni watu wanafundisha masomo kama haya. Roho inayotembea na mtu inatembea na vitu vingi, mavazi, vitu vingi sana. Wako wanafunzi wengi wametumia kalamu tu, amewekewa kalamu kwenye begi hivi, hadi hata imetoka hapa, anaitumia darasani hivi, mambo yanaharibika. Ulimwengu wa roho unafanya kazi sana. Bwana asifiwe. Haleluya sana, haleluya. Sasa jambo moja ambalo tunatakiwa tutambue sasa, nazidi kuzama ndani zaidi. Hapo nilikuwa nakupa hizo falme ili upate picha halisi ya kitu gani nazungumzia ulimwengu wa roho. Jambo lingine unatakiwa ulitambue kwa makini sana. Hakuna jambo hapa duniani linafanyika kabla halijafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Never, asidanganye. Mambo yote unayoona yanatendeka yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho, yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Unakuta ni jambo lilisukwa miaka 3 kwenye ulimwengu wa roho, na kwamba huyu mtoto tunamweka kwenye chupa hii hatafanikiwa, hatafanikiwa, au tunamweka kwenye chupa hii hataoa, hataolewa. Kile kipindi chote hicho utakuwa salama, utakuwa salama, utakuwa salama. Itakapofika kipindi kile ambacho unatakiwa kuolewa au unatakiwa kuoa, mambo yanaharibika. Yuko mtoto mmoja alizaliwa kwa njia ya kishirikina, amefikia hatua aliambiwa hauruhusiwi kuoa, utaishi hivyo kwa miaka yako yote. Akaoa, harusi ikafanyika safi, mambo yakaenda safi kabisa. Sasa wameenda honeymoon, wameingia honeymoon,